Sidhani kama watu wa Bwejuu wanahitaji kuambiwa, lakini tunakumbushana kwa sababu ndio utaratibu wetu juu ya msingi wa harakati zetu. Nimewaambia marehemu mzee wetu mzee Ameri na wengine na kiongozi wetu aliokuwa marehemu Maalim Seif walijitolea maisha yao, na nyie na sisi tumejitolea kwa sababu ya Zanzibar. Hili muhimu kulikamata sana, kulikamata kwa sababu kuna mambo yanaendelea yanapaswa tufungue macho. Tumewaamsha sana na mmeamka nyote kuhusu muungano huu na udhalimu unaoifanyia Zanzibar. Tumewaambia mara nyingi hakuna anayekataa ushirikiano wa nchi na nchi, lakini kama ni ushirikiano uwe ushirikiano wa haki, wa heshima na usawa baina ya dola mbili. Sasa tunachukia Tanganyika, ni ndugu zetu, ni jirani, tumo katika muungano pamoja, lakini lazim tuheshimiane mamlaka ya nchi zetu na lazim tulinde haki zetu. Mmeshuhudia hapa karibuni, kwa mara ya mwanzo tumeteuliwa mara hii kamishna wa polisi kutoka Tanganyika. Hawamjui? Hasa jiulizeni, kamishna wa polisi hatotoka katika ACT Wazalendo, hatatoka katika jeshi la polisi huko huko. Ndani ya jeshi la polisi hilo hilo miongoni mwa Zanzibar hakuna mtu mwenye sifa na vigezo kuweza kuwa kamishna wa polisi wa Zanzibar. Kwa nini tangu 64 kamishna wa polisi hajawahi kutoka nje ya Zanzibar? Mara hii tuteuliwe kamishna wa polisi kutoka nje ya Zanzibar. Tulikuwa tukisema katika taasisi za muungano hatupewi haki zetu, leo hata za ndani ya Zanzibar kwenyewe pia tunanyang'anywa. Sasa mtawala anayesimamia haya anaitakia kheri Zanzibar? Acha mbali polisi. Tumeona kwenye bodi ya mapato ya Zanzibar ZRB, tangu imeundwa bodi ya mapato Zanzibar ni kwa ajili ya mapato ya ndani ya Zanzibar. Siku zote kamishna wake kawa kutoka Zanzibar, sababu ni chombo cha Zanzibar. Leo tumeonekana sote hatufai, wala hatatoka miongoni mwetu, atatoka huko huko kwao, lakini kote hafai mpaka akachukuliwe mtu kutoka Tanganyika aje kuwa kamishna bodi ya mapato Zanzibar. Wakuu wa vikosi vya SMZ wameteuliwa, mliwasikia hapa watu. Hivi ni vikosi au idara maalum za Zanzibar na nafasi nyingine chungu mzima. Kwa hivyo inaonekana tukiamua tukasema tunavunjika moyo, tunachoka, watakamilisha lengo lao la serikali moja hao. Tutabakia jina tu, lakini mamlaka yote yamehodhiwa na wanaotaka kuichukua Zanzibar. Mtakubali watu wa Bwejuu nyie? Mtakubali? Kwa hiyo nasema muhimu sana kuzingatia. Lakini sio hayo tu, ndani ya nchi yenyewe ukiachilia mbali ya muungano, mmeona nyie. Hatukuwachagua, na nyinyi mnajua hatukuwapa kura, uchaguzi umepora tu. Na nyinyi mashahidi hapa. Maana imefika pahala zamani wakijisifu ukanda huu ni eneo lao, au sio? Leo mmepata kusikia wapi leo jimbo la Paje anainguliwa mgombea kwamba CCM ina hofu ya kushindwa Paje. Hamjui kama mshamaliza CCM katika nchi? Pingamizi majibu yake wanayogopa, anapigwa kabari kunyang'anywa majibu. Wamefika pahala hapa, na ningefurahi sana leo angekuwepo mwenyewe Chonja Sabaya, maana kijana alokuwa mkakamavu kweli kweli, aliitetemesha na wenzake wote mko hapa, mliitetemesha CCM kwa mara mwanzo, ikawa inaogopa kupoteza jimbo la Paje. Kwa hiyo wasema wamechukua tu manyang'anya manyang'anyo. Lakini hapo walipokuwa wakisema, walikuwa wakituambia nini? Yajayo neema tupo. Zimefika huku? Zimefika huku? Ha? Wakasema yajayo yanafurahisha. Mmefurahi huku? Ha? Wacha sie ACT Wazalendo tukasema wapinzani.
Hao CCM zimewafika neema? CCM wapaje huko zimefika neema?
Tunalia baba, analia.
Tuliwaambia, hawatukuambia. Kwa hivyo nachosema, mmeona hali yenyewe ilivyo. Yaliyopo ni kujinufaisha wakubwa na familia zao na marafiki zao, lakini raia wa kawaida, uwe ACT Wazalendo uwe CCM, sote tumo katika dau moja. Kwa hivyo katika hali hiyo hatupaswi kurudi nyuma, lazima safari Safari lazima iendelee.
Iendelee.
Mwenye kutafuta hachoki, au tunaambiwa na wazee, mwenye kutafuta hachoki. Kama tulivyosema hapa, nyinyi wenyewe mashahidi, wengine wameuawa hapa, wengine tumetiwa vilema, lakini hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. CCM kama imefika pale kuliogopa jimbo la Paje, mujue kwamba zama zao zimekwisha, wamo katika sakaratil mauti, wamekwisha hawa. Ni wakati tu aliopanga Mwenyezi Mungu, na inshallah wakati huko simbali tutawaondoa madarakani, iundwe serikali ya umoja wa kitaifa iongozwe na rais kutoka ACT Wazalendo. Mabadiliko ya kweli. Waliwaambia hapa kwamba wataleta ajira 300,000, umeziona? Si walisema kuna ajira 300,000 ndani ya miaka 5 yao. Ajira 300,000 ukizigawa kwa miaka 5 kwa mwaka ni ajira 60,000. Weshamaliza mwaka na miezi 5, ilikuwa ajira 90,000 zilishafika hapa katika 300,000. Mmeziona?
Hazipo.
Eh? Wao CCM wamepata ajira? Si tumo mitaani pamoja? Waamsheni, ndo kazi yenu ACT Wazalendo. Juzi mmesikia katuambia, naamini katika serikali ndogo. Juzi katangaza manaibu waziri wapya 7, kaongeza na mawaziri 2. Ukifanya haraka haraka, muda haupo wa kuchambua kwa urefu, lakini kwa mwezi hao watalipwa milioni 100. Watu 9, manaibu mawaziri 7 na nyongeza mawaziri 2. Hao kwa mwezi wamelipwa kichache mshahara tu mara marupurupu, usitie mambo mengine ya maposho ya masafari, basi milioni 100. Milioni 100 ungeweza kuajiri madaktari 40 ukawalipa vizuri, wakawahudumia watu wa Bwejuu na Paje na Jambiani, nchi ikapata neema hii. Mna vituo vya afya, mnakumbuka ile siku Mheshimiwa Jako akipiga makelele katika Baraza la Wawakilishi, lakini havina madaktari, havina vifaa vyovyote. Kwa nini pesa hii ya kuongeza kubwa serikali isirudi ikaja ikaongeza vituo vya afya na ikawapa madaktari, ikakupa ni vifaa, watu wakiumwa wakatibiwa hapa? Lakini si malengo yao kubwa, wao ni kukamua wanyonge tu maskini. Mmeshuhudia hapa, tumeletewa amri kwamba sasa hata kama una kiduka chako cha kutafuta riski tu uwe na mashine ukanunue kwa shilingi ngapi? 400,000, utoe risiti 400,000. Hawamjasikia nye? Kama maduka wanatakiwa kila mmoja watoe risiti za mashine, na mashine ukanunue kwao shilingi 400,000. Sasa wewe 400,000 maskini wewe, kwa faida gani unapata na kiduka kile? Lakini ni miradi ya wakubwa, na yote tunayashuhudia huko. Muda leo mfupi, tutakuja kuzungumza kwa urefu, lakini tusema kwa kifupi, hawa watakuja wakirudi kila siku, hakuna mmoja mwenye kutaka maslahi ya nchi, na tunayaona kila siku. Kwa hivyo endeleeni kuwaelimisha watu, tukitambua kwamba sisi tuna jukumu, sisi ambao tumeamka mapema tuna jukumu la kuendelea kuamsha wengine, kwa sababu tutapofika pahala akawa hajabakia CCM nchi, CCM itaondoka ituachie Zanzibar yetu na mamlaka kamili katika visiwa vyetu. Tuko tayari au tumechoka? Tumekata tamaa? Tumevunjika moyo? Mko tayari? Mtamuunga mkono Mheshimiwa Othman? Hebu mkono juu basi. Asante sana.